Bana, hivi hapa viwango vya wachezaji, na hii ni maoni yangu tu, ni maoni yangu kwa jinsi ambavyo nimetazama kuanzia pre-season hadi katika mechi hizi za mwanzoni kabisa, ikiwepo mechi ya Tabora United pia na Simba, mechi chache. Hapo naweza nika comment kwa upande wangu mimi kama Jebison Paul, viwango vya wachezaji kama mimi kwa usajili waliofanya Simba. Naweza nikasema kwamba katika upande wa kwanza tukianzia na Steven Mukwala, hapa naweza nikasema kwa upande wangu mimi Simba wamepigwa na kitu kizito, ila inabidi waweze kumpatia muda tuone huenda akafanya mambo gani. Mwingine ni Jina Wachazi, Umwamba ni angalau kidogo anahitaji maelekezo sana na kocha ili kusudi aweze kufanya vizuri. Kwa upande wa Joshua Mtale, Umwamba yupo vizuri. Abdulrazak Hamza yeye yupo vizuri, anajitahidi. Deborah Fernandez yupo makini sana na vizuri. Alafu Agostino Kejefa, Umwamba kidogo nina mashaka naye kidogo. Kama vile tapeli, lakini fresh tu, ila hii video kwanza usiangalie ukiwa upo serious sana, kwa sababu hii video nimeiandaa kidogo kwa ajili ya kutoa maoni yangu mimi kama mimi. Usiangalie, yani usichukulie serious kiivo. Ndio maana nimetanguliza hapo. Samahani kama nitakukwaza. Mimi naitwa Jebison Paul. Hapa natoa viwango vya wachezaji katika msimu huu. Kama utafuatana na mimi kidogo mambo yatakuwa fresh, ila na wewe pia unaweza kudondosha komenti yako. Je, kiwango cha wachezaji unakionaje? Ila ni kwa upande wangu mimi. Mwingine ni Valentino Mashaka. Simba hapa kama vile amepigwa huyu mamba. Hapa nitazungumza baadaye. Mwingine Omari Abdalla. Bana, huyu ni dogo anayejua kazi. Alafu mwingine Valentino Noma. Valentino Noma. Valentino Noma bana. Hii hapana. Huyu mamba hapana. Valentino Noma hapana. Mwingine ni Chamweka la Boy. Chamweka la Boy bana angalau anajitahidi. Alafu mwingine ni Yusuf Kagoma. Huyu mamba ni makini sana, yupo vizuri. Awesu Awesu safi sana, hii mali ipo vizuri. Usajili mzuri bana. Una wachezaji kama 6 hivi. Alafu usajili waliopigwa bana ni kama 6 pia. Unaweza kuona namna gani hivyo. Basi sijajua kama unaonaje yani viwango vya wachezaji. Hii ni kwa mujibu wa mimi mwenyewe, mimi kama Jebison Paul ndio nimeona kwamba viwango vya wachezaji kwa upande wangu mimi, maoni yangu mimi naona yapo hivyo kwamba katika baadhi ya nyota kuna ambao naona kama amepigwa, alafu then kuna wengine ambao wanahitaji muda sana na maelekezo makubwa kutoka kwa kocha ili kusudi aweze kufanya vizuri kurejea katika hali safi. Basi mimi naitwa Jebison Paul na ziada, na tukutane muda na saa mwingine. Basi dondosha komenti yako juu ya viwango vya wachezaji, wewe unaonaje?